Unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia jamvi letu awamu ya pili ya habari zetu ni kuwa polisi katika kaunti ya Trans Nzoia wamefichua maelezo ya mwanafunzi wa taasisi ya matibabu aliyeuawa kwa kudungwa kisu na mpenzi wake wakati wa ugomvi kati yao. Denilson Muhando na taarifa hiyo.
Polisi wamefichua maelezo kuhusu tukio la kuhuzunisha lililohusisha mwanafunzi wa chuo cha mafunzo cha udaktari ya humu nchini almaarufu KMTC katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, ambaye alidungwa kisu kifuani na kuuawa katika vita vinavyokisiwa kuwa vya mapenzi. Kwenye ripoti iliyotolewa na kituo cha polisi cha Maili Saba, marehemu ametambuliwa kama Benedict Kiptoo mwenye umri wa miaka 24 ambaye alikuwa mwanafunzi wa KMTC katika kaunti hiyo. Kulingana na jirani wake marehemu, wakati wa kisa hicho alisikia zogo kutoka kwa nyumba ya mwanafunzi huyo kabla ya kumpata akiwa amelala chali huku damu ikitiririka toka kifuani kutokana na jeraha la kisu. Jirani huyo ambaye pia ni daktari wa zahanati moja ya kibinafsi eneo hilo alimhudumia Kiptoo kwa kutoa huduma za kwanza, ila juhudi zake hazikufua dafu. Marehemu alikuwa akivuja damu nyingi, hali iliyomlazimu jirani huyo kumpeleka katika hospitali ya Cherang'any, ila aliaga dunia kabla ya kufikishwa kwenye hospitali hiyo. Polisi kutoka kituo cha polisi cha Maili Saba na maafisa wa idara ya upelelezi DCI walifika katika eneo hilo la tukio na kupata kisu kilichotumika kwa mauaji hayo na kudokeza kuwa wawili hao waliishi kama wapenzi na kisa hicho kilitokana na ugomvi ambapo marehemu Benedict Kiptoo alifika nyumbani akiwa amechelewa na kupelekea tukio hilo. Kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Cherang'any huku mshukiwa akiwa bado anasakwa. Nikiripotia runinga ya Magharibi toka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Danielson Mohando.